Ameitumikia Simba zaidi ya miaka 10.
Mohamed Hussein kapewa hela ndefu.
Ukiniambia eti sababu ni kitita tu Simba wameshinda kulipa kitita, nitakataa.
Mm. Mm. Ina maana zile hela zote ni za kwake. Sasa unaachaje milioni 300, unaachaje mshahara wa milioni 24?
Ni Jumatatu ya kufosi, Jumatatu ya kupambana pia. Karibu katika kipindi cha Sports Recap. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata yale yote ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Hii leo tumekuandalia sakata jinsi lilivyotokea mpaka nahodha klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe JR anawaaga viongozi wa klabu ya Simba, anawaaga mashabiki wa klabu ya Simba. Wapi atakwenda? Basi yote tumekuandalia hapa katika Sports Recap. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, karibu tena katika Jumatatu nyingine nzuri sana ya kimichezo. Jumatatu ambayo pia tunapata wasaa mzuri wa kuyajadili yale yote ya kimichezo ambayo yametokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia bila kusahau katika ile eneo lingine la nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hapa tuanze hapa nyumbani Tanzania. Nyumbani ni pamoto kweli kweli, Moshi.
Sahihi, yeah, sahihi, sahihi, sahihi.
Watu unasikia vilio tu.
Kuna upande wanacheka na kuna upande bado wanalia. Ila siku zote wanasema anayecheka mwisho ndo anacheka sana. Kwa hiyo tusubirie.
Pengine kuna mtu atacheka mwishoni sana.
Atacheka sahihi, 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 sahihi.
Okay. Sasa tumeshuhudia weekend hii nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein aliyekuwa nahodha sasa ameshaaga ndani ya klabu hiyo na ameondoka akiwashukuru mashabiki, viongozi, wanachama kwa muda wote ambao walikuwepo.
Okay.
Tunakumbuka kwamba Mohamed Hussein ameitumikia Simba zaidi ya miaka 10 akifanya makubwa kwelikweli ndani ya klabu hiyo mpaka anaondoka, akishinda ubingwa mara kadhaa wa NBC Premier League, lakini pia akiiongoza Simba katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, akicheza robo fainali mara kadhaa za klabu bingwa na zile za kombe la shirikisho barani Afrika, akitoa pia makombe mengine kama Muungano, kombe la shirikisho la CRDB na makombe mengine mengi mengi ndani ya klabu ya Simba.
Sahihi.
Lakini sasa rasmi ameaga na ameondoka. Mushi, ulitarajia hili kutoka kwa Mohamed Hussein katika nyakati kama hizi?
Kwanza nimeshangazwa. Yaani cha kwanza nimeshtuka kuona timu kama ya Simba mnaachana na mtu ambaye ni kapteni wenu.
Umeshtuka.
Na sio kapteni tu, yani Shabalala ndo kabeba maono naweza kusema ya Simba, kwa sababu ukitaka kuangalia katika wachezaji ambao wamebakia Simba ambao wanaijua Simba ni Mohamed Hussein ni na Shomari, sijui unanielewa.
Vizuri. Shomari Kapombe.
Kwa mnapomtoa mtu kama Zimbwe, yani ni pigo kwa Simba, ni pigo. Sasa ni kama wenyewe Simba walikuwa wamejiandaa kuishi bila Zimbwe, sijui unanielewa.
Katika hilo.
Ila na Zimbwe huwezi mkataza kwa sababu ni mchezaji pia, ana familia, yani anabidi atengeneze maisha yake, kwa sababu kuna sehemu nilimsikia Mohamed Hussein anasema ameamua kufanya haya kwa sababu ya maslahi yake na karia yake.
Yeah.
Kwa hiyo mchezaji akisema anafanya haya kwa sababu ya maslahi yake, unajua maslahi ni nini? Ehe, na karia yake. Unajua Mohamed Hussein ana miaka karibia 29 sasa hivi, anaendelea 30.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye ukiangalia sio wale wachezaji ambao tunawategemea sana kwa miaka ijayo. Tunaona kabisa anaenda kumaliza karia yake. Kwa hiyo kama ameamua kuondoka, na jana uzuri nilikuwa nasikiza habari za michezo, kuna chombo fulani cha habari nilisikia walikuwa wanaongea kwamba wanadai kwamba Mohamed Hussein kapewa hela ndefu.
Lakini turudi hapa.
Naam.
Inawezekana vipi klabu ikashindwa kulipa pesa kwa mchezaji ambaye amebeba taswira ile ya klabu? Unaweza kusema kwamba katika mipango ya klabu ya Simba Mohamed Hussein alikuwepo katikati yake. Huyu ni kama silaha hivi ya vita ambao ukiipoteza unapata wakati mgumu kweli kweli.
Okay.
Licha ya kwamba nafasi yake ndani kucheza, lakini ndo mchezaji ambaye pengine anaweza kutafsiri utamaduni wa klabu ya Simba na kuambukiza wachezaji wageni ambao wanakuja ndani ya klabu.
Sahihi. Sahihi.
Klabu inashindwa vipi kulipa pesa kwa mchezaji kama huyo na ikaruhusu tu kirahisi akaondoka?
Siku zote tunachoamini ni mazungumzo na makubaliano. Kama mchezaji alikuwa anahitaji mahitaji yake ambayo klabu imeona kwamba haina uwezo wa kumpa, ni sahihi Mohamed Hussein kuondoka.
Mimi ukiniambia pesa tu, hapana, nakataa.
Kwa sababu
Nataka mengine mengi.
yaani pesa kwa maana gani? Pesa kutokana na umri wake pia.
Yaani mimi Mushi ukiniambia eti sababu ni kitita tu Simba wameshinda kulipa kitita, nitakataa.
Ukitaka Wewe unajua Mohamed Hussein kwa tetesi ambazo zipo, wapinzani wamempa bonus ya mshahara bei gani?
Sifahamu.
Simba alikuwa anachukua milioni 12, ila hao wapinzani wamedouble ule mshahara. Sasa shehe wangu, hata wewe utabaki kwenye milioni 12 au utaenda kwenye milioni 24? Na pia sanifi yake wanakuambia milioni 300. Ukitaka kuangalia yuko free.
Na anaondoka ni free agent.
Ina maana zile hela zote ni za kwake. Sasa unaachaje milioni 300, unaachaje mshahara wa milioni 24? Kwa ukiangalia umri wako 29 miaka.
Kwa nini usichukue hizo hela ukaendelea kufanya mambo yako mengine?
Yeah. Ya, umezungumza kitu kikubwa sana katika career ya mpira wa miguu kwa wachezaji. Umri ukishafika, basi bila shaka pia huwa wanaweza kufanya maamuzi. Lakini kwa taarifa za ndani zaidi zinasema kwamba Simba wameshindwa kuwa na mahusiano mazuri na wakala wa Mohamed Hussein kwa maana ya Carlos Mastermind ambaye amekuwa na akiwasimamia Mohamed Hussein, lakini pia Kibu Dennis na Hussein Kazi pia akiwasimamia.
Yeah. Ni sahihi. Ni sahihi.
Hao walikuwa wachezaji ambao wanacheza ndani ya klabu ya Simba, na inasemekana kwamba kitu ambacho kimewafanya dili hili lilishindwa kukamilika ni namna walitoa maagizo kwamba Mohamed Hussein kama anataka kuendelea kucheza ndani ya Simba basi anapaswa kuachana na meneja wake kwa maana ya Carlos Mastermind.
Ni sahihi.
Akaona hapa ni pamoto.
Kwenye mpira sasa hivi yani kama una meneja wewe thamani yako haiwezi kutambulika. Meneja ndo anakupambania kwa sababu wewe kazi yako ni uwanjani. Ila hebu niambie wewe mchezaji ufuatilie mambo ya mkataba, ufuatilie sijui mambo ya nini malipo, ufuatilie nini afu tena uje uwanjani, hatutakipata kile ambacho tunahitaji kukipata kutoka kwako.
Malipo.
Ila unapokuwa na meneja, meneja kazi yake ndio hiyo. Yeye anakupa tu mrejesho bana, hawa wameleta dau hili, hawa wameleta dau hili, unasemaje? Sasa unakuja uniambia eti niachane na meneja wangu? Hawezi, unitakii mema, unitakii mema.
Yeah, unajua hiki kitu kimetufundisha kitu kikubwa pia. Lakini pia mpango wa Simba ni kuachana na wachezaji wote ambao wanasimamiwa na Carlos Mastermind, na hivi ambavyo nimekuambia tayari wameshaachana na Hussein Kazi, lakini pia wameshaachana na Mohamed Hussein. Kibu Dennis yuko njiani na nasikia wako tayari kumuuza kwenda MC Alger. Simba wataki kufanya kazi na wachezaji wanaosimamiwa na Carlos Mastermind. Yeah.
Hizo ni sababu zao na hatuwezi jua ni kwa nini mpaka wamefikia hivi, kwa sababu pia Simba wana mashiko.
Yeah.
Simba sio vichaa watoke tu waseme hivyo kwamba wameona labda huyu meneja kuna vitu au kuna vipengele ambavyo anaviweka ambavyo pia baadaye vinakuja vinawahukumu wao wenyewe Simba. Kwa hiyo kwa hichi ambacho wamefanya Simba, ile ni taasisi.
Yeah. Anasema yule bwana yupo karibu sana upande wa pili.
Kwa sasa hivi tetesi ni nyingi kwa sasa hivi.
Sababu yule bwana anazungumza vizuri sana na watu wa upande wa pili. Kwa hiyo inaweza kawa hatari kwao.
Hiyo ujue kwenye kazi wewe hapo usitaki uniambie kwamba huna marafiki ambao wanapatikana TBC. Sijui unanielewa. Ni marafiki. Kwa hiyo wewe unapofanya kazi Simba usimfanye mwenzako kwamba asiongee na watu wapinzani, kwa sababu tunajua Ahmed Ally wakikutana na Ally Kamwe ni marafiki wanapiga story. Sasa kwa nini iweje kwa meneja wa Shabalala? Kwa hiyo kuna sababu ambazo mimi nahisi zipo nje ya hizo ambazo wanaziongelea.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, zipo sababu ambazo nje ya hizi ambazo wanaziongelea pia. Simba wamesafiri mpaka pale nchini Mauritania ndani ya klabu ya Al Hilal na wamekwenda kuifuata mali mbavu moja hivi ya kushoto, unaambiwa hiyo ni mali mwisho wa matatizo kweli kweli. Ya, tutashuhudia utawala wa walinzi wa pembeni ndani ya klabu ya Simba ambao ni wa kigeni, maana walinzi wa kigeni wamekuwa na wakati mgumu sana ndani ya Simba, hasa hasa wa pembeni.
Yeah.
Tutashuhudia utawala mpya.
Naamini hicho unachosema, kwa maana Simba kutaka kuangalia kwa picha nyingine, japokuwa watu washachoka useme wa kwamba tunatengeneza timu, ila kwa Simba ambao naiona Simba ni klabu kubwa na hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza Simba. Kwa hiyo naamini hata watakuja, kwa sababu kabla hata kina Shabalala sijui akina Shomari walikuwa mbavu ambazo mwenyewe unaona kabisa ya kuna mtu ambaye mimi nilikuwa japokuwa niko mdogo sana, ila pia iliniumizaga baadaye kuondoka Simba, alikuwa anamuita Abel Mafuta. Sijui unanielewa, alikuwa ni mtu ambaye anaujua sana mpira, ila inapofika stage wewe utaondoka.
Yeah. Mafuta mtu sana.
Simba ni kubwa, Simba iko toka 35, sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna watu ambao walipita wakubwa zaidi ya hawa. Kwa hiyo mimi naamini Simba hata hizi ambavyo zimekuja zinaweza kusaidia Simba. Yep.
Okay. Yes, hii ambavyo tunakuja pia Musha naamini atakwenda kuisaidia Simba, ndicho ambacho anasema, na bila shaka tutasubiri tu kama kweli mchezaji huyo atatambulishwa ndani ya klabu ya Simba na kuwa mrithi wa Mohamed Hussein ambaye mpaka sasa haijajulikana atatimkia wapi, licha ya kwamba tetesi zinasema kwamba atajiunga na klabu ya Yanga. Lakini mimi na wewe tuendelee kuwa karibu sana kupitia Sports Recap ya FGA TV, basi utaweza kuhabarika na utaona matukio mbalimbali ya soka likiwemo la hili la Mohamed Hussein, kujua kweli watu wamedabu mshahara, watu wanalipa milioni 300 na gari juu ya Dubai tiketi mbili.
Yeah. Na gari juu, na gari juu, na tiketi aende nchi yoyote akajibarizi. Yeah. Yeah, sasa.
Subiri tuone. Kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika habari za nyumbani. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi.